Za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa, dhiki na njaa.
Mishe za kitaa, za kitaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa na sanaa, mishe za kitaa, yani na sanaa. Vijana tumechila, tuna kazi, tuna njaa, hatujui kesho, bora twende depo, kiunoni beto, daraja bovu leo, magogoni kesho. Mishe za kitaa, za kitaa, tumechili, tuna kazi, tuna njaa.
Halo dada. Naam, nishafika hapa mitaani lakini njia inanitatiza kidogo. Sijui kama hapa nilipofika ni sawa ama naenda mbele kidogo, japo naona njia ziko nyingi. Hebu nielekeze ili nipate kufika hapo nyumbani. Sawa? Ndio. Naiona, naiona, naiona. Sawa. Aya, asante dada. Sawa.
Mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa, dhiki na njaa.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, vipi hali?
Kwema.
Safi kabisa.
Bwana biashara hii kiatu. Hiki kiatu cha mtumba kutoka Dubai ni kobadhi safi kabisa. Lakini pia hii ni plastic, yani ni raba, ni sio plastic, ni raba. Yani ni kiatu ambacho yani ni amazing ambazo ni toleo sasa ambalo ni jipya, lakini pia linaweza yani hakufanyi kuwa na joto wala na baridi. Yani ni kiatu ambacho kiko safi kabisa. Hakina shida yoyote. Yeah.
Sasa naomba nijaribu, kama vitanitosha nitanunua.
Sawa. Safi kabisa.
Sawa. Kiasi gani unauza?
Hiki tunauza kwa shilingi 25,000, lakini kwa utanipa 20,000 tu.
Naam. Sawa, nitalipia.
Ah.
Unaweza kuniwekea kwenye mfuko?
Mimi mfanya biashara kaka bwana. Kila kitu niko nacho ya.
Sawa, sawa, sawa.
Asante sana kaka bwana. Allah akubariki bwana.
Ah, shukran sana.
Asante. Utafurahi.
Shukran sana kijana.
Haya inshallah.
Hayo. Sawa.
Mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa. Mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa, dhiki na njaa.
Mishe za kitaa, za kitaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa na sanaa, mishe za kitaa, yani na sanaa. Vijana tumechila, tuna kazi, tuna njaa, hatujui kesho, bora twende depo, kiunoni beto, daraja bovu leo, magogoni kesho. Mishe za kitaa, za kitaa, tumechili, tuna kazi, tuna njaa. Mishe za kitaa, tumechila, tuna kazi, tuna njaa, yani mishe za kitaa, za kitaa.
Mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa.
Ah, umepigaje pigaje pale misomisondo?
Karim, mimi kila siku mimi nakwambia mimi ni genius. Yaani mimi ni genius. Unajua mimi nimesoma kitu kimoja kinaitwa procurement and supply. Ya, katika procurement and supply kuna somo pale linaitwa entrepreneurship, yani ujasiriamali, yani ujasiri na hapo kwenye ujasiri na mali sasa kuna kitu kimoja unakuwa unafanyishwa mbinu za kibiashara, na hii tuliofanya hapo sisi ni biashara.
Mali.
Tumemsoma mteja, mteja kaingia kwenye 18, tumemweka sawa. Mfano umechukua duka la Pampers nepi, umelipeleka wapi?
Mbweni. Ushanifahamu eh? Umpeleka Mbweni kule au Migombani. Watu watanunua?
Hawanunui kwa sababu kule watu wanaenda supermarket wanachukua package wanaondoka.
Ya. Duka hilo hilo ukileta huku Daraja Bovu, Magogoni, Kinuni, watu watanunua wanunui?
Watanunua kwa sababu watu wanazaa sana wanakunya.
Umenifahamu vizuri sasa. Sasa umeanza kuiva katika biashara. Kwa hiyo jamaa mimi nimemsoma.
Kweli.
Baada ya kumsoma nikamwona ustazi. Yaani mtu fulani kama hivi anatoka Omani fulani hivi. Nikasema huyu lazima itakuwa na masuala ya imani. Yaani fahamu vizuri eh? Hivyo basi mimi nikasema huyu bwana anatakiwa apigwe kitu kimoja. Kwa hiyo mimi pia nilipomtizama yule mteja, nilipotizama rangi, nikamtizama yale masharubu, nikamtizama yule mwana, nikajua yule ni mjahidina moja kwa moja. Yaani yule anataka vitu vya kwenda msikitini. Kwa ndo maana nikampiga hivi, lakini yule nisingeenda kuna kumuuzia bangi au nikamuuzia nini? Lazima Shemeji, salamu alaykum.
Madrasa.
Leo kutakuwa na somo la nahau.
Yeah.
Sawa. Baadaye.
Msikitini basi baadaye.
Sawa.
Hivi Karimu, mara ngapi mimi nakukataza kutembea na yule? Eh? Yaani ana tabia mbaya, laiti ungelijua alivyokuwa simpendi na tabia zake chafu.
Unajua sio kama baba sisi tuna vitendo sivyo? Hapana. Mimi kuna vitu namuelekeza vizuri, afu mimi nimekuwa naye yule, mbona kawaida tu.
Wakati ndo haza unamfuata vitendo vyake. Pale katoka kuiba na wewe ndo unamsupport, mnapanga kwenda kuuza. Uongo?
Hapana, hivi ni kwa ajili ya msikitini. Tunafanya mambo yetu, tunafanya mziki.
Msikiti gani Karimu, sasa kuniongopea? Kwa nini upendi kunisikiliza? Eh? Mimi nakuelekeza njia iliyonyooka, njia iliyokuwa safi kabisa, lakini hutaki kunisikiliza kwa nini? Karimu, nyinyi mna kipaji cha kuimba, kwa nini msiamue kuimba? Eh? Kuliko kufanya mipango hiyo iliyokuwa haina maana, tafuta kuja kufia mikononi mwa watu.
Sasa ndio kama nilivyokuambia hapo. Tunafanya mziki lakini kama mziki kama kazi. Haya mambo mengine ya nini tunafanya ibada zetu kama kawaida. Hatuibi.
Basi Karimu, na mimi nisikilize, kwa sababu nakuweka katika site, kwa sababu mimi nakupenda. Kwa hiyo mimi ninavyokuambia na yule mwenzio natakiwa umwambie ili na yeye akufuate wewe. Sio kashaiba unakuja kumsupport, usifanye hivyo basi.
Simsupport mimi yule namkanya kwa sababu mziki ni sisi ndio dream zetu. Wewe si unanijua mimi. Ta, ta, ta. Mziki yani hapa mziki tu kudansi, usimind. Acha hizo bana.
Twende.
Mjomba. Chechei mjomba.
Cheche, ujambo?
Sijambo za utokapo.
Safi, hali za siku nyingi anko.
Alhamdulillah. Nashukuru. Umekuja na zawadi mjomba?
Ah, zawadi wapi mwanangu? Nimekutana na kijana hapo nyuma hapo, kaniuzia makobazi ya kuendea msikitini.
Mjomba bana, na ushaanza kuzeeka jamani. Ndio makubazi kweli haya?
Mjomba, mtihani. Vijana wa mtaani kwenu wamechangamka. Nimekutana na kijana hapo kaniuzia makobazi na mimi nikawa ni pesa nimelipa mjomba wangu.
Jamani, ndio makubazi haya. Kwa hiyo umelipa keshi.
Ah, ndo mitihani, ndo vijana. Utatupa hiyo. Mamako yupo?
Mama kidogo katoka.
Sawa, alinipigia simu tumewasiliana. Nilikuwa nimekuja nataka mazungumzo mimi yeye na wewe. Lakini kwa kuwa hayupo na kwenda kwanza msikitini. Nikirudi nitakuwa na mazungumzo na wewe. Unisubiri usije ukatoka, sawa?
Sawa mjomba, hamna shida.
Haya sawa, mimi naenda zangu msikitini.
Aya, safari njema.
Haya, hiyo utatupa maana haya ndio vijana tutafanyaje?
Salamu alaikum. Hivi. Alafu haya, asante bwana. Shukrani sana bwana.
Ah. Ah, mwanangu we. Pole bana, ndo wana yake. Naona kama umemind.
Yaani mwanangu ile demu wako miayusho kweli yani.
Wavumilie babao. Pengine mwisho wa mwezi nini Msimbazi mwekundu ashapokea. Ndio hivyo.
Ah, mimi namjua yule. Ani mind yule.
Hamna, sema amekusifia pale. Kusema yule jamaa mchapa kazi. Lakini hii mshauriane vitu vizuri tu kwa sababu nimesikia kama stories za kuiba, nikamwambia mchapa kazi yule msanii. Yoyo.
Sasa he, leo kwa kisanga mwanangu, lakini fresh issue imeenda poa. Sema kitu kimoja. Kuna mshikaji alinifuata hivi. Sio alipo namba yangu na nani, tukakaa, wana mradi wa kutengeneza visima hivi. Umenifahamu eh? Wana mradi wa kutengeneza visima. Sasa yule mshikaji yule kanambia anataka nimfanyie research katika mtaa wetu kuna shida ya maji. Kwa hiyo anataka kufanya research, yani ni sehemu gani na sehemu gani tuweke hivyo visima. Na visima ambavyo vitakuwa vina yani kilomita nyingi kwenda chini, na mradi ambao unafadhiliwa na watu wa Omani huko, kuna foundation fulani hivi. Sio unajua mambo ya NGO hizi. Tujue tunafanya vipi?
Kwanza Kisauni hakuna maji. Nilisikia tu kulifika fika maji juzi, lakini mimi najua sasa kuna maeneo kule hakujafika maji.
Okay.
Tunaenda kule.
Basi tusubiri, mimi tutafanya research, lakini wale jamaa wale itabidi tuwatengeneze.
Tuwatengeneze. Mimi ndo nakwambia twenzetu babu kwanza. Hapo sije kukaa sana utakuja kulala. Kuna mbu hapa, si unaona hizi hali nini twenzetu.
Tuondoke au sio? Basi poa.
Kwanza mimi nina njaa hatari.
Ah, mama yako yule toli yule apiki bwana.
Mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa dhiki na njaa,
Mishe za kitaa, za kitaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, mishe za kitaa, yani na sanaa. Vijana tumechila, tuna kazi, tuna njaa, hatujui kesho, bora twende depo, kiunoni beto, daraja bovu leo, magogoni kesho. Mishe za kitaa, za kitaa, tumechili, tuna kazi, tuna njaa. Mishe za kitaa, tumechila, tuna kazi, tuna njaa, yani mishe za kitaa, za kitaa.
mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa dhiki na njaa.
Sasa kwa jinsi nilivyoona ni kweli hawa watu wana uhitaji wa kuchimbua visima, na kwa vile kazi imekuja kwenye mikono yetu, basi naamini tutaifanya kwenye ubora. Ila kuna kazi nilikupatia ya kutafutia kijana ambaye atakayeweza kutusaidia, kijana ambaye atakayekuwa mwenyeji wa maeneo. Si unajua sehemu ukiwa na mwenyeji na kwa kuna urahisi wa kazi.
Kweli.
Sasa sijui umefikia wapi mpaka sasa hivi.
Ninachotaka uniamini kwamba yule kijana nilimpata na pale mtaani wanamsifu vizuri tu. Kwa hiyo nimempa na advance kidogo ambayo anaweza kufanyia kazi. Tumwamini anaweza kufanya kazi vizuri.
Sawa. Unasema tumwamini, lakini tangu ulipokutana naye na kumweleza hii issue, je, mmefikia wapi? Na je, labda hiyo proposal tayari ameshaandika?
Hapana. Vizuri.
Yaani bado unaendelea kusema tumwamini. Mtu humjui, mtu humfahamu anapokaa. Umempa kazi, umempa mpaka advance, Alafu sasa hivi unampigia simu humpati, bado tunaendelea kusema tumwamini. Je, ulipompatia hivyo vitu na hizo pesa mlifanya maandishi yoyote ya ushahidi labda?
Hapana.
Why? Kwa nini sasa unafanya vitu kienyeji yenyeji? Tambua sisi tuna dili na watu wakubwa. Hapa tuna dili na mambo ya pesa ndefu. Tusije tukapoteza pesa ndefu kwa ajili ya mtu mmoja tu mpumbavu ambaye ana mambo yake binafsi.
Aswa nimekosea, lakini nitajitahidi juu ya hilo kwa sababu itabidi niendelee kumfuatilia.
Sasa yani hicho kitu ndo kila siku nakikataa. Kusema tumekosea, tumwamini mtu ambaye hatumfahamu. Sasa sikia, mimi naomba huyu mtu tumtafute na tumpate, na tukishampata tudili naye.
Tudili naye?
Ndio.
Okay, ni sawa. Nitafanya hivyo.
Shufaa mpenzi wangu, nina habari njema nataka kukuambia.
Niambie.
Mimi na rafiki yangu ule Karimu, sababu Karimu ule kwao ni Omani. Kwa hiyo kuna mtu tayari sasa hivi kashaongea naye, kwa hiyo nataka tuje tuanzishe biashara ya kupeleka mahujaji nje. Si unajua sasa hivi inakwenda sikukuu hii ya mfungo tatu eh? Kwa hiyo Mungu akipenda itakapofika katika sikukuu ya mfungo tatu, tutatakiwa tuwe na biashara ya kupeleka mahujaji. Kwa hiyo sisi itakuwa kama ni maagent, ni taasisi ya na swala hili tumelifikiria kwa sababu maisha yetu tumeona kama tunaweka hatiani. Kwa hiyo tumehisi bora tufanye hivyo.
Kweli? Uko serious kwenye hili?
Namaanisha ndio, na process za kwanza tayari nishazianza. Hivi ninavyozungumza na wewe, Karim sasa hivi yuko ofisi ya Mufti anafuatilia hizo nyaraka.
Sawa, basi nakuombea kwa Mola, Mungu akujalie heri na baraka katika hilo. Ikiwa kweli umeweka imani ya kubadilika, mpenzi wangu.
Asante sana. Nimekuwa nakuamini siku zote, umenivumilia, lakini naona ni wakati sasa kubadilika. Na kuna makobadhi nimeyafunga funga haya. Mambo nikamati. Tutakuja kuwachukua baadaye.
Si viatu hivi?
Viatu vyangu hivyo.
Sawa, umevitolea wapi?
Ah, hivyo kanipa Karimu. Nimeweka Karimu hivyo.
Kweli? Bado hujanieleza. Nataka unieleze hivi viatu umevitolea wapi? Kwa sababu mjomba wangu amekuja na mfuko huu na mkoba huu huu. Kasema kauzwa viatu. Tunafungua ndani tunaona mawe. Tena nataka unieleze kweli umevitolea wapi? Sijui unanielewa? Jamani. Wewe umetoka kuna hili sasa hivi hapa maujaji manini?
Tuondoke.
Mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa dhiki na njaa.
Mishe za kitaa, za kitaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, mishe za kitaa, yani na sanaa. Vijana tumechila, tuna kazi, tuna njaa, hatujui kesho, bora twende depo, kiunoni beto, daraja bovu leo, magogoni kesho. Mishe za kitaa, za kitaa, tumechili, tuna kazi, tuna njaa. Mishe za kitaa, tumechila, tuna kazi, tuna njaa, yani mishe za kitaa, za kitaa.
Mishe za kitaa